Sasa unaambiwa kwamba mtoto wa Kajala Masanja hivi sasa tunamfahamu kama Mrs. Ali ameweza kuliamsha dude huko kwenye mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote story ni yeye tu siku ya leo kuhusiana tu na ndoa ambayo ameweza kuifunga siku ya leo. Ndo watu wamejua kwamba kumbe bidada bwana dada Pao ameweza kufunga ndoa. Sasa kuna wengine wanajiuliza mbona ndoa kama imekuwa ya asili sana? Paula ni star, mama yake ni star, kwa nini ndoa imekuwa ya asili? Nini ambacho kinachoendelea? Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza Paula ameolewa kwa shilingi ngapi za Kitanzania? Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana, kila mtu amekuwa akiuliza la kwake juu ya hii ndoa ambayo leo ndo tumeiona imepostiwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Maana yake zilianza kusambaa picha, baadaye tukaona baadhi ya video pia zimeweza kutrend huko kwenye mitandao mbalimbali kadha wa kadha, katika peji za udaku mbalimbali pia nao naona wanazidi kuposti zile picha zake ambazo yuko na huyo Mr. Ali bwana. Kwa hiyo sasa hivi ukikutana na mtoto wa Kajala Paula, usimuite tena Paula, muite Mrs. Ali kwa sababu ndo jina ambalo sasa hivi atakuwa analitumia. Tayari ameshaingia kwenye maisha mengine kabisa. Mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake juu ya hii ndoa ambayo Paula ameweza kuifunga. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, unaweza kukutana na ujumbe Paula ameuandika, ameuposti pale. Aliandika hello babies, tukiwa tunafurahia ndoa yangu, msisahau kupita pale Paula. Seli yetu bado inaendelea kwa kuwapenda na kuwajali wateja wangu. Seli hii itadumu mwezi mzima. Sasa hii ni ofa ambayo ameweza kuitoa. Tunafahamu kwamba kuna duka la nguo ambalo analimiliki hivi sasa Paula. Kwa hiyo anasema kwamba watu wakiwa wanasherehekea hii ndoa yake bwana, kwa hiyo yeye naye pia amefanya punguzo la bei. Kwa hiyo watu wafike pale waendelee kujichotea maviwalo ambavyo vitakuwa vinawatoa chicha kinomanoma. Sasa watu wakawa wanajiuliza hii ndoa itakuwa imefungwa kwa bei gani bwana? Kuna video clip ambayo ina trend huko Instagram ikionekana mkono wa Paula akiwa anahesabu vile vibunda vya pesa. Kwa utaalamu wangu wa hizi mambo ama utaamini mkali wa hizi kazi kwenye mtandao wangu www.vidamswahili, hichi kifungu cha kwanza alichokishika kama unavyoona kwenye screen yako, hiyo ni milioni 10 ya Kitanzania, na hiyo nyingine pia ni milioni 10. Hivyo vibunda vya elfu tano tano ni milioni 5 hizo. Sasa hebu count mwenyewe hapo ndo utafahamu kwamba Paula ameolewa kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo huo ndo mtonyo bwana, inasemekana kwamba hiyo ndo pesa ambayo Paula imetolewa kama mahali bwana. Sasa hiyo ndo za ndani kabisa zinasema hivyo kwamba hiyo ndo mahali ya bidada Paula au ndio mahali ya Mrs. Ali ambayo iliweza kutolewa mpaka ndoa hiyo kupita. Kwa hiyo tukianza kuhesabu hicho kifungu cha kwanza cha elfu kumi kumi, hiyo ni milioni 10, na hiyo nyingine ni milioni 10, milioni 20. Tukihesabu hiyo vifungu vya elfu tano tano ni milioni tano tano. Kwa hiyo hiyo ni tano tano inakuwa 10, inakuwa 30, ni kama milioni 35 hivi za Kitanzania. Je, ni kweli hayo inasemekana kwamba hii ndio itakuwa mahali ambayo Paula ametolewa na mpaka ndoa hii imeweza kupita? Kwa sababu wanazengo wamekuwa wakiunganisha doti bwana. Huenda kawa ni dili lake lingine amelipiga na akaamua tu kutuonesha kwamba hiyo guys, nampunga bwana, mbali na ndoa ila nina pesa. Sasa wanazengo wamekuwa kama wanaunganisha doti na kusema kwamba hii ndo mahali ambayo Paula ameweza kutolewa. We msikizi wangu, na lipi la kuniambia? Hebu dondosha comment yako, manake mambo yamekuwa ni mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Comment yako ni ipi? Uweke comment yako, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Facebook, Twitter na Instagram, kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. Nita Vida Mswahili, Vida Mswazi on the MRC, VVIP Sun, King of Voice, V Vida mwenye vizango nyingi Tanzania na duniani kwa ujumla. Unakuwa haujakosea, ikogo hivyo tu every day, every time.